Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzirejesha shukurani nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha mpaka hivi sasa kuwa tuko hai tukiwa wazima wa afya, tunaendeleza kutumikia utumishi wake aliyotutuma Allah subhanahu wa ta'ala wa ibada hii ya siyam, ibada adhima. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatupa na nguvu na uwezo wa kuweza kusimamisha visimamo vya usiku mbalimbali. Wallahi, kikubwa zaidi tunachostahiki kukifanya ni kuzirejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wako baadhi ya viumbe kama sisi Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima uhai kabla ya siku moja kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mwingine amewafikisha kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kama sisi, lakini akawanyima afya, hawawezi kufunga kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya utu uzima, kwa sababu kadhaa wa kadhaa, wakawa wao hawajawafikishwa kuitekeleza ibada hii. Wengine kwa sababu ya ugonjwa wa akili na mengine mengi mfano hayo. Na wale ambao wamepewa afya angalau ya kuweza kuisimamia ibada ya funga, wengine hawana afya ya kuweza kusimama kwa muda mrefu kwa ajili ya ibada kama ya tarawih na nyinginezo katika ibada mbalimbali za usiku kwa sababu ya uzee wao na ugonjwa wao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuimarishie afya hizi ili tukamilishe siyam hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia vile vile azidi kutupa nguvu kuweza kuzisimamia hizo ibadati mbalimbali ambazo twatakiwa tujipinde ndani ya mwezi huu ili kuepukana na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa ambalo tunalitafuta sisi ni kuupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuna madhambi, maana yake tupo katika asilimia za kufanikiwa, kulikoni kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu nyingi, lakini vile vile upande wa pili dhambi zikawa nyingi. Maana yake hapo moja katika mawili yatokee, imma yapimwe mema yetu na maovu yetu, maovu yetu yawe mengi, hiyo ni hasara, mtu moja kwa moja anakwenda kukutana na moto. Au yapimwe mema yetu na maovu yetu kisha yawe sawa sawa, waliyadhu billah, mema na maovu yawe sawa sawa. Yatakapokuwa sawa sawa mema yetu na maovu yetu, tuwe katika gurupu la wale ambao wanaitwa ashabul a'raf, watu watakaopata tabu isiyojulikana mwisho wake ni lini, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaowekwa katika sehemu wakiangalia kuliani wanaona watu wa peponi namna wanavoneemeka, macho yatake kuwatoka, roho zitake kuwatoka. Mtu ambaye ana tamaa ya kupata jambo, kama vile mtu mwenye kiu ya muda mrefu, halafu awe anayaona maji, anatamani kuyafika lakini hayafiki. Hiyo peke yake ni adhabu. Ndugu zangu, pepo ilivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi aliyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asema qala Allah subhanahu wa ta'ala a'adadtu li'ibadi as-salihin, mimi nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijapata kuona, jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu na akili ya mwanadamu labda pepo iko hivi. Vile Ambavyo umeona duniani katika mazingira mazuri mazuri mbalimbali, sivyo kabisa pepo ilivyo. Vile ambavyo utakaa pahala usikie wewe uhadithiwe pepo iko hivi na vile, wallahi sivyo kabisa ilivyo. Na vile ambavyo utakaa utafikiria mahurul ain wakoje, alimradi mito ya peponi ikoje, nyumba zikoje, kukoje kukoje, kwenye akili yako inapita wewe, lazima hiyo, kila akili ya mmoja inafikiria hivyo. Basi uhakika wa mambo hauko hivyo. Sasa ifikie siku ya hesabu, watu wachukuliwe wawekwe juu ya kilima kimoja kirefu hivi, wakitupa macho upande wa kulia wanaona wenzi wao wanavoneemeka kule peponi, mambo yalivyo. Kutufuha dania, vile vya kuchumwa viko chini hivi, hakuna haja ya kutafuta jiti twende tukarembee kwipi tukachume maembe, la, ni hivi hivi kuchuma. Wanaona vile namna watu wanavoneemeka kule peponi, macho yanawatoka, wanatamani kwenda. Lini watakwenda hawajui. Hiyo ni adhabu peke yake. Lakini wakitupa macho upande wa pili, wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin. Wanapotupa nyuso zao upande wa pili, upande wa watu wa motoni, pia wanaona vile vile namna mtu anavutiwa adabu mpaka uchango ukamwagika, uchango mtu anauburuta ndani ya moto wa Jahannam kwa adhabu ilivyokuwa kali. Mtu anaomba apewe maji ya kunywa mule, akiomba apewe maji ya kunywa, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, wanapewa maji kama myeyuko wa shaba au chuma kinavyoyeyushwa vile, kikapigwa kwenye moto barabara mpaka kikawa urojo. Halafu baadaye ndo anapewa mtu, anaambiwa hayo maji ya kunywa kunywa. Yashwi alwujuh, yanababua nyuso mara moja, gozi la uso lote linatoka, inabakia skeleton tupu. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, hicho ni kinywaji kimoja kibaya sana, na hayo mafikio ni mafikio mabaya kama watu watakwenda kufikia huko. Hivyo ndivyo watu wanavyokuwa kule, wanaona du, tizama yule fulani. Wakati mwingine wanawajua kama ilivyoelezwa katika Suratul A'raf, watawaona rijalan ya'rifunahum bisimahum, wanawatambua kwa alama zao, yule ni fulani. Hutaonyeshwa mtu wa kabila la mbali, utaonyeshwa fulani umuone. Ikiwa ni wa peponi, wadu fulani sana voneemeka vile, macho mtu anamtoka, ulimi mtu unamtoka. Na ikiwa ni katika watu wa motoni vile vile mtu ataonyeshwa fulani anayemjua. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, huenda mtu akamuona mzazi wake au akamuona mwanawe au akamuona mke wake, wal iyadhu billah. Ya'rifunahum bisimahum, wanawatambua kwa alama zao. Basi wanawaona pale vyakula wanavyokula ni katika mazakum, shajaratun takhruju fi asli aljahim, ni mti ambao umeoteshwa kutoka kwenye asili ya Jahannam, kule chini kwa chini kule ndiyo mzizi wa mti huo umetoka, unaoitwa mzakumu huo. Matunda yake ni machungu sana. Lau kama tone moja likikamuliwa la tunda hilo likaingia katika maji kama mfano wa bahari, utamu wake utabadilika, yatakuwa machungu yote, yatabadilika, yatakuwa machungu yote, tone moja la mti huo. Basi tunda hilo lilivyo, kushikika halishikiki, lakini watu wa motoni kwa sababu hawana chakula, njaa imekuwa kali, adhabu juu ya adhabu. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba, waambiwe onjeni adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini musije mkawa na matumaini kwamba labda imeanza kubwa halafu itashuka chini. Hapana, lan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni chengine isipokuwa adhabu tu. Mwenyezi Mungu anasema watakaokadhibisha aya zake, yaslukuhu adhaban suada, atamsukuma katika adhabu yenye sifa ya suadan, yenye kupanda juu tu, kupanda juu tu, jana sio leo, leo sio kesho. Katika adhabu ni kupewa hayo matunda, wakaambiwa wayale. Tunda halishikiki, halikamatiki, linachoma miba misumari ilivyotoka vile, lakini watashika, watakula. Mwenyezi Mungu anasema fa innahum laakiluna minha, wallahi watakula matunda hayo, famaliuna minha albutun, tena watajaza matumbo. Sio kwamba mtu anakula tu kwa halishikiki, halishikiki, kwamba la la la, atakula na atalijaza tumbo lake nyangarika hilo kwa lazima, iwe ni sampuli ya adhabu.
Maji yakipewa kwamba haya ya moto hayashikiki, akitizama ataona watu wanatoka usaha, ile midonda ile ndani ya moto wa Jahannam, ile midonda inamiminika maji. Aone mtu kwamba haya maji siyawezi, basi angalau atatamani mtu kuramba usaha unaomtoka mwingine. Na naam, yusqa min ma'in sadid, watanyishwa watu maji ambayo ni usaha unaowatoka watu wa motoni. Huko upande wa pili huko watu wanakunywa yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk, wananywishwa katika majagi yaliyofungwa vizibo, yani sealed, makhtum khitamuhu misk. Mwisho wa kinywaji hicho ndo pale mtu anamaliza, kinakwisha kile kinywaji katika gilasi aliyoikamata, anasikia harufu ya miski, raha iliyoje. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwenye mambo hayo washindane wenye kushindana. Huku upande wa pili kuna neema kama hizo, ukigeuka upande wa pili kuna ubaya na shari kama hiyo ya watu kunywa usaha na mengineo katika machafu machafu, kama mfano wale watakaokuwa walevi waliodumu kunywa ulevi, ulevi wa sampuli yoyote ya ulevi, mirungi, minyangarika gani, mtu akaona kupata steam kwa kitu hicho anachokula. Siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam watapelekwa katika bonde moja hivi linaitwa Tinatul Khabal. Ndani mule umekusanywa uchafu unaotoka katika nyuchi za wanawake. Wanawake wa motoni wakiwa wanaadhibiwa mpaka nyuchi zinabinyika maji. Usaha ule unatoka uchafu ule. Ule uchafu unakwenda kujikusanya katika bonde maalum. Bonde hilo ndio wala mirungi, walevi, nani na nani na nani. Kama mlivyokuwa mnaona kutumia vilevi duniani ni raha, basi na leo ingieni pale. Hizi ni hali zitakazokuwekwa katika moto wa Jahannam. Ndiyo maana mmoja katika waja wema akasema, tallahi, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau arafa almu'minu, lau angelitambua mu'min ambaye ni mimi na wewe tunayetafuta na kuisaka imani kwa nguvu zote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie imani zithibiti katika vifua vyetu. Lau arafa almu'minu ma fi an-nari min adhabin wa nakalin, lau mu'min angelitambua yaliyomo katika moto wa Jahannam, katika adhabu watakazoadhibiwa watu na vipigo na tabu zilizomo katika moto wa Jahannam, lau kama mu'min angelifahamu hilo, lam yahna bi'aishin, asingelijipongeza na kufurahia hata lahdha katika maisha haya ya kidunia. Kila wakati angelikutikana ni mnyonge akizikumbuka adhabu za Mwenyezi Mungu, anaingia hofu ya hali ya juu, hatolisogelea kabisa lenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yahna bi'aishin wa lam yaghfal an ta'ati Allahi lahdhatan wahida, wala asingelighafilika kutokana na kutenda ibada za kumtii Mwenyezi Mungu hata muda mdogo tu katika dunia hii. Asingelikutikana mtu ameghafilika. Watu wamekaa wanaswali tarawehe, yeye yupo nje anauza mishkaki, anauza chips. Unafanya nini? Anatafuta pesa za kidunia, huku watu wanatafuta pepo. Mu'min angelifahamu huko motoni kukoje, basi asingelipata nafasi ya kughafilika na taa ya Mwenyezi Mungu, hususan katika pahala kama hapa tulipo hivi sasa, pahala ambapo ile taa yake tu ni mara mbili, ile sunna tu ni mara mbili. Vipi mu'min anaghafilika, anashughulishwa na jambo la kidunia? Kukaa pahala kitako akaleta istighfar kutokana na madhambi yake aliyonayo, kukaa pahala akamswalia Mtume sana, kukaa pahala akaisoma Qur'ani, na Qur'ani isomwe kwa bidii ya kueleweka na kuzingatiwa, sio kushindana. Leo nimemaliza juzuu ngapi? We una ngapi? Mimi ndo kwanza nina juzuu 15. Ah, wapi mzembe mkubwa we. Mimi ninamaliza msahafu leo Ramadhani ya tatu. Ramadhani ya tatu unamaliza msahafu? Ndio. Imeathiri nini Qur'ani katika maisha yako? Imeathiri nini? Mbona unapita kwenye aya alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira, wala hushtuki, pengine na wewe umo katika hao.
Mbona unapita katika aya zinazosema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin, halafu hutoi katika vile alivyokuruzuku Mwenyezi Mungu? Mbona unapita katika aya zinazosema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum? Hutoi zaka wewe, na ukiitoa hiyo zaka unaitoa utakavyo, unampa umtakaye wewe, sio katika zile asnaf alizozitaka Mwenyezi Mungu. Zaka haina athari yoyote katika maisha yetu jamaa, kwa sababu watu wanatoa kwa matakwa ya nafsi zao tu, sio vile ambavyo sheria imetaka. Mpe huyu ili huyu atoke katika jangwa fulani la umasikini, na yeye baada ya mwaka miaka miwili aje akusaidie wewe kutoa zaka. Zaka si 1000 moja wala 2000 mbili. Zaka kusanywe, mtu apewe sasa kwa malengo na makusudio ya kumng'ang'anua katika jangwa la umasikini alilonalo, ili na yeye aje atusaidie baadaye. Tushakuwa na wawili sasa wanatoa zaka, na hawa wawili wawape wengine wawili, tushakuwa na wanne mwakani, na mwakani tunakuwa na nane, hivyo hivyo waongezeke mpaka umaskini uteketee. Basi tunazisoma aya kama hizi, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, wasidhanie wale ambao wanafanya ubakhili katika yale aliyowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Ubakhili huo huwa khairan lahum, usidhanie kwamba ni khairi kwako kwamba mali inaongezeka tu, bal huwa sharrun lahum, bali hiyo ni shari kubwa sana kwa wao. Kwa nini? Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watakuja kuzongwa hicho walichokifanyia ubakhili siku ya kiyama. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku mali zao zitachukuliwa zitachomwa katika moto wa jahannam. Baada ya kuchomwa, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, vije viunguzwe vipaji vyao vya uso na mbavu zao na migongo yao, kisha waambiwe hadha ma kanaztum li anfusikum, hivi ndivyo vile mlivyovirundika katika maakaunti yenu. Mnaona raha kuona namba tu zinaongezeka, maziro tu yanaongezeka, lakini hamtoi, hamwapi watu zaka, hamtoi. Anasoma mtu aya kama hizo, anamaliza msahafu anauzunguka, halafu na yeye yumo katika majanga kama hayo. Basi kisomo kama hichi, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, faida yake ni ndogo sana. Qur'ani bora usome qul huwallahu peke yake, huo unairudia, lakini inakuathiri shoti. Kama kuna amri unaamrishika, kama kuna katazo unakatazika. Hapa ndipo pahala Qur'ani hasa itakapokuwa imempatia mtu faida. Qur'ani ni kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Basi mja mu'min angelifahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa katika adhabu zilizomo katika moto wa Jahannam, asingelighafilika hata kidogo kutokana na taa ya Mwenyezi Mungu, hususan katika pahala kama hapa katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu, walam yatajarra, wala asingethubutu akachukua ujasiri ala maasiyatihi, juu ya kumaasi Mwenyezi Mungu, hata yalqahu, mpaka siku atakapokutana Mwenyezi Mungu. Asingethubutu mja mu'min kulikalia na kulikanyaga jambo la maovu, halafu nafsi yake ikawa haitetemeki kwamba hapa namkasirisha yule ambaye anachokitaka kwangu anaweza kufanya. Akiamua kuniadhibu milele asimtoe katika adhabu, anaweza kufanya hivyo. Tena halijalishi kwamba litakuwa ni kubwa au ni dogo bwana, yategemea wewe ulimkera vipi Mwenyezi Mungu. Kuna wengine ni wasomi wanayajua kwamba haya ni ya haramu, halafu wanafanya. Hawa ndo kabisa Mwenyezi Mungu hawaachi. Bora amuasi Mwenyezi Mungu yule mjinga ambaye hajui hapa anafanya nini, kuliko msomi anajua hili hapa ni haramu. Na si lazima uwe wewe umegraduate kwamba wewe unaitwa shekhe mtaani, unaheshimiwa, watu wakipita wakikuona unatembea kwa miguu, ostadhi njoo ingia kwenye gari, kadha kadha kadha. Si lazima iwe hivyo. Tosha kuwa wewe unajua kwamba hili jambo halifai. Mbona una ujasiri wa kula mirungi na unajua ukiambiwa unasema niombee dua, niombee dua?
Mbona una ujasiri wa kuyatizama machafu ya haramu na unajua kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linamkasirisha hili? Dakika moja hiyo, dakika mbili, Mwenyezi Mungu anakuona na kutizama. Wewe huogopi siku Mwenyezi Mungu atakapokuuliza wewe, amastahiyaita taasini, we hukuwa unaona haya unaniasi mimi we? Fakaifa tujibu ya waihaka, utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lau kama tungelifahamu haki ya kufahamu, enyi ndugu wa Kiislamu, aliyoyakusanya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika adhabu za moto wa Jahannam, basi wallahi tusingelijipongeza kwa maisha ya kidunia na kushindana katika mambo ya kidunia, hali ya kuwa akhera hatuipapii kiasi hicho, lakini dunia tukaipapia katika kuimarisha kwa majengo, alimradi kuimarisha kwa vipando mbalimbali, kuimarisha kwa mavazi mbalimbali. Tusingelikuwa hivyo, ili hali ya kuwa akhera yetu sisi ni ndo lazima we ndo pashadhiniwa, twendeni tu. Si kwamba ni watu wenye kuzipapia na kujiandaa kwa ajili ya ibada. Hapana, tumegeuza ala aks. Ilitakiwa iwe akhera ndiyo iko hapa kwenye macho yetu. Huenda nkadondoka nkafa mie, nishaswali mie, inamkereketa mtu katika nafsi yake. Huenda nkadondoka nkafa, mbona niko hapa ninasikiliza mtu anasengenywa? Mbona nimekaa nasikia mtu anasengenywa halafu sihisi chochote katika nafsi yangu? Mbona ninatizama la haramu, nikidondoka hapa je? Kama ninakufa hapa je? Ndo ninafufuliwa hivi je? Ikawa mtu hashtuki katika nafsi yake. Al-khawf min adhabillah. Tuna kila sababu ya kukaa vikao ndani ya mwezi wa Ramadhani kama huu, pahala ambapo angalau nafsi ya Muislamu imekabili sasa kwenye mambo ya kheri, inataka kuambiwa iamrishike, inataka kukatazwa ikatazike. Tuna kila sababu ya kuweka pembeni vikao vingine vya kuzungumziana. Tuzungumziane jamaa, kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ili tusije tukadanganyika, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, hakika mimi ni msamehevu sana, mimi ni mrehemevu sana mimi. Kama kuna mtu kashafanya yake ya kupwa na ya kujaa huko, asije akakata tamaa akamdhania Mwenyezi Mungu vibaya kwamba eti nimeshakula mirungi miaka nenda miaka rudi, mpaka hapa nilipo meno yote yashaharibika, kashayasagasaga kwa majani. Bora mbuzi kuliko yeye. Mbuzi ana meno yake kamili na anakula majani toka nzaliwa. Yeye anakula majani, anayasaga na saga, meno hakuna. Akajitizama kwenye kioo, akajitizama, sura ishapayuka kwa kula mirungi, sura ishapayuka kwa ulevi, alimradi mzinifu. Akasija akajiambia kwamba do, mimi sipokelewi tena, na hata ninaona haya mimi. Kwa mfano ndo ninataka kutubia huo uzinifu, nianze kutubia na binti upi? Wengine siwakumbuki, wengine hawakumbuki. Usije ukakata tamaa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu hata siku moja. Isije kapita hiyo katika moyo wako kwamba mimi naweza nikatimuliwa katika hizo rehma. Hapana, kuna watu wameyafanya makubwa kuliko wewe na Mwenyezi Mungu aliwapokea kwa mikono miwili. Mtume anatusimulia kuna mtu kaua watu 99. 99. Nini dhambi ya kuua? Kuua kosa lake, ukimuua mtu mmoja uzito wake ni kama umeua dunia nzima. Min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi, atakayeua nafsi pasi na nafsi nyingine kuuawa, manake ipo haki huyu amuue huyu kwa sababu huyu kaua, huyu aloua huyu, akisimama huyu kumuua huyu kwa hukumu ya kisheria, huyu haambiwi ana makosa kwa sababu kamuua kwa kosa la kuua. Kadhi kampa ruhusa huyu, ua, nyonga, piga upanga wa kichwa, kwa zama zetu mpige risasi. Yule atakayempiga risasi aliyeua, yeye hana makosa yoyote kwa sababu kaua mtu aliyeua. Kosa litakuja huyu kamuua mwenziwe pasi na sababu yoyote, bighairi nafsin au fasadin fil ardhi, au watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi, wakakaa vichochoroni humo mitaani wakasubiri mtu apite, pengine anatoka kuswali tarawehe maskini, akamtolea kisu, akamwambia nipe simu yangu. Yako umeipata wapi? Akamwambia yangu, na wallahi ataichukua kama yake.
Na namna Waislamu sisi tulivyokuwa si mashujaa, mtu anaweza akamwambia na nyingine ninayo nyumbani, unataka eh? Vile mtu anavyokuja na mijicho ishabiruka mekundu na shavu limevimba hivi, anamwambia nipe. Na wakati huo najua kabisa kwamba huyu mtu anaweza kufanya chochote hapa, inabidi umpe. Unampa, anachukua. Hukumpa, anaweza akaondoka na kiungo chako. Na wakati mwingine uovu unaweza ukazidi ukapindukia mipaka jamaa, ukampa cha kumpa alafu akaondoka akakumwaga na damu. Akamwambia mimi siwezi, sijawahi kabisa, sina historia ya kumwacha mtu kama hivi nisisikie harufu ya damu kabisa, utansamehe ustadhi, simu umenipa, naomba nkuchinje, naomba nkuchinje. Na akakuchinja, wal iyadhu billah. Wakafanya ufisadi katika ardhi mpaka ikawa watu hawana amani katika miji yao. Mtu anataka kwenda nyumbani kwake anajisahili mara tatu tatu, nipite hapa, ndo uchochoro mwepesi wa kupita kwenda nyumbani kwake. Mpaka mtu una wasiwasi, umeshuka kwenye tuktuk hivi, unaona watu wawili wamekaa, unasema la haula wala quwwata illa billah, sijui wananipangia nini watu wale mimi. Hivyo imefikia wakati kiasi kama hicho katika maisha. Basi watu wenye kumwaga damu, kukaba watu, kuvuruga mali za watu, wakafanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu anasema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia, ni sawa sawa huyu mtu kaua watu wote, vile anavyomkasirisha Mwenyezi Mungu. Oh, unamuua mwenzio, unamuondosha katika dunia pasi na kosa lolote, pasi na sababu yoyote, kwa tamaa zako tu. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Lakini kwa upande wa pili vile vile, atakayetoa msaada pahala mtu anakufa anatoka roho, akajitoa muhanga na yeye akasema hapana, wacha na mimi niingie hapa nisaidie kuokoa nafsi hii kwa taufiki ya Allah, akaingia pale. Labda mtu anazama baharini naye akapiga mbizi, mtu yuko hospitali, wakati mwingine atakikana apate damu tu, asaidiwe damu tu ili aokoe maisha, atakosa Waislamu wa kumsaidia damu bwana. Basi wewe ukipata taarifa kama hiyo, toa muhanga bwana. Ukifanyiwa vipimo ukaonekana damu yako iko vizuri, stable, unaweza kumchangia mtu, mpe, mchangie. Ikithibiti taufiki ile ikawa ni sababu huyu mtu kurikava kuja juu, naam, Mwenyezi Mungu anasema fakaannama ahya an-nasa jamia, ni sawa sawa wewe umewapa msaada watu wote dunia nzima, umewasaidia kuwapa maisha wewe. Fadhila zake Mwenyezi Mungu vile anavyofurahia jambo hilo. Sasa uzito wa jambo la kuua ni kama huo. Mtu amekwisha ua watu 99, ndo kazi yake, alikuwa hiyo muovu. Amekwenda, imefika siku Mwenyezi Mungu amempa ilham na amempendelea kheri sana. Sasa atubie. Amekwenda kumfata mmoja katika watu anamuona msikitini sana, anafanya fanya ibada, si msomi, lakini msikitini anadumu maskini. Alipomfuata yule bwana akamwambia, "E bwana, na kuona hapa unaswali swali msikitini, unafanya ibada, nimekuja naomba unisaidie." Wasemaje ndugu yangu? Bwana, mimi hivi unavyoniona mimi, nitizame vizuri, mimi nishaua watu 99. Sasa nataka kutubia. Je, Mwenyezi Mungu mimi atanikubalia toba yangu kweli mie? Do. Yule bwana akamwambia, umeua wangapi? 99. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 99. Akamwambia, we hata utubie vipi usamehewe wewe. Hii ndo tabu ya watu kutoa mafatwa bila ya elimu. Akamwambia, we husamehewi bwana, 99. Do. Jamaa yule akaingia unyonge katika nafsi yake. Sasa kama mimi sisamehewi alafu nina 99, wacha niweke rekodi tu ya kuua watu 100 duniani. Akammaliza na yule. Wacha niweke rekodi sawa, 99 sio? Na sisamehewi. Basi akaweka rekodi sawa, akammaliza pale pale, kamuua 100. Lakini bado nafsi inamsuta. Akatoka tena akaenda kumfuata mwingine anayemuona huyu ni shekhe, sasa ni msomeshaji. Huyu wa mara ya pili aliyomfuata kidogo ana elimu. Akimfuata akamwambia, ustadhi, mimi nimliua watu 99, nilimfuata mtu nikamwambia nataka kutubia, akanambia sisamehewi, nikamuua. Nimekuja kwako tena vile vile na kuuliza ustadhi, nitasamehewa? Nataka kutubia mimi. Hii ni falsafa hiyo hadithi. Anamfuata anamwambia nataka kutubia, nishaua watu 100, nitasamehewa mie?
Akamwambia naam. Kwa nini usisamehewe wewe? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya israf katika nafsi zao. Akitizama kwenye uzinifu, orodha ya wazinifu yumo, orodha ya walevi yumo, orodha ya wala riba yumo, kwenye kila aina ya dhambi mja yumo. Israfu ya kupindukia jamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Sharti utubie, sharti utubie. Na kwenye mlango kama huu aliyokufungulia Allah hivi sasa Ramadhani ni pahala pamoja pekee. Mtume kasema kwenye hadithi yake, amekula hasara yule ambaye Ramadhani itakusha inatoka hajasamehewa madhambi yake. Mpaka Ramadhani inakwisha hakusamehewa madhambi yake. Hapa ni pahala Mwenyezi Mungu sasa hivi amekunjua jamaa. Tenga muda wako kabla ya kuadhiniwa adhana pale ya kufungua muadhini pale magharibi, dakika 10 15 hivi, kaa kitako, achilia mbali mambo, achilia mbali mazungumzo na watu, mpigie goti Mola wako pale, weka shingo upande pale. Sasa pale anza kuyataja, yataje, yataje. Usijilazimishe kuzungumza lugha ya Kiarabu kama hujui, zungumza Kiswahili. Mwambie Mwenyezi Mungu Kiswahili, kile Kiswahili unachokijua hasa, tubia vile ulivyo. Usije ukawa unatubia lakini unazitaja dhamiri za mtu mwingine, unalazimisha Kiarabu lakini dhamiri sivyo, hutubii wewe, unatubia kwa ajili ya mwingine huko, kwa sababu Kiarabu hukijui. Usilazimishe Kiarabu, zungumza kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu anafahamu lugha zote. Vile unavyotaka kutubia hasa, mwambie Mwenyezi Mungu, nimefanya hivi na wewe nishuhudia, ukanistiri Mola wangu, na kuomba kama ulivyonistiri hapa duniani, nifutie kabisa kabisa madhambi yangu haya, unistiri yauma tubla sarair, siku zitakapotobolewa siri za watu pale. Yule bwana akamwambia utasamehewa kabisa ukitubia, lakini ardhi hii hapa kwa vile ushaua sana, hii ardhi ni chafu kwako, toka katika ardhi hii, nenda katika ardhi fulani. Ile ardhi ni ardhi ya watu wazuri, na kwako wewe pia itakuwa ni ardhi nzuri ile, huna rekodi mbaya pale. Nenda kakae pale sasa, kamuombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa madhambi yako. Faida ya tauba, faida ya tauba. Huyu bwana anatoka kule alipokuwa ametoka, anakwenda huko anakoelekea. Kati na kati ya safari, kabla hajafika akadondoka akafa, maskini. Faida ya tauba, usiseme utatubia kesho. Leo, leo hujamiliki wewe kesho yako. Leo sasa hivi mwambie Allah, nimekukosea na kuomba unisamehe. Ikikufika kesho uko hai tena, rudia tena tauba. Kila ukijadidi ile toba yako, ukitubia tena na tena, ndio nzuri hiyo. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia. Rejea tena na tena. Bwana amekufa kati na kati, malaika wa adhabu wamekuja wanataka roho ile, kwa sababu wanamjua huyu mtu ni muovu, rekodi yake ni mbaya, ameua sana. Malaika wa rehma nao wameletwa vile vile, wanakuja wanaitaka roho ile, kwa sababu wanajua huyu alikuwa anakwenda kutubia kule. Mzozo mkubwa, malaika wanaigombania, nani atakayechukua roho hii? Mwenyezi Mungu akamleta malaika mwingine kuja kutatua ugomvi ule. Hadithi ni refu, Mtume amesimulia, toikatakata, lakini makusudio usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu wewe. Malaika yule akaja akaamua ugomvi ule kwa kuambia, hebu tupime baina ya masafa ya huku anakotoka na huku anakokwenda. Kama tujalia alikuwa anatoka hapa Mombasa anakwenda Malindi. Sasa tunapima Mombasa pale alipokufa, pale alipokufa, tupime kutoka hapa mpaka Mombasa na kutoka hapa mpaka Malindi, wapi pakubwa palipobakia. Tukigundua ya kwamba kulikobakia ni Malindi ndi mbali, ndo kwanza yeye ametoka Mombasa, amevuka pahala padogo tu, sehemu ya Malindi iliyobakia ni mbali, tutamhukumu kwamba huyu bado yupo katika sehemu ya uovu, hajafika kule anakokwenda. Na tukibaini ya kwamba kashaikata Kilifi, kashakwenda, kashabakisha sehemu ndogo aingie Malindi, tutasema huyu ni mtu wa huku, amekwisha fika huko pahala. Pakipimwa alikuwa amekufa kati na kati, kati na kati, kwa maana kati na kati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifunulia wahi ardhi ya huku, akaiambia antabaadi, na ya huku akaiambia antaqarabi.
Ya huku isogee kidogo, na wallahi shibri moja, shibri moja ikipimwa mita za huku na za huku tofauti ni hichi kidole hichi mpaka hapa. Ameangukia upande kwamba kule Malindi ndiyo karibu, huku alikotoka Mombasa ndiyo mbali. Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa kwa ile nia, anakwenda kutubia wala hajatubia bado. Vipi wewe ambaye utakutwa na mauti hali ya kuwa umekwisha kujisafisha na madhambi yako? Usikate tamaa kutokana na rehema za Allah. Lakini ndugu yangu, usije ukamfahamu Mwenyezi Mungu kwa upande huo tu. Nabi ibad, wape habari waja wangu, mimi ni msamehevu sana mimi, tena ni mrehemevu sana mimi. Usije ukamuelewa Mwenyezi Mungu kwa upande huo tu. Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Lo, utakuwa umekaa pahala pabaya. Aya inasema wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Lakini waambie vizuri waelewe, adhabu zangu ni adhabu kali. Alimun min al-alam, alam ni maumivu, alimun ni adhabu zenye kuumiza. Fayauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu, wallahi haijapata kutokea adhabu yenye uchungu kama hiyo, adhabu yenye ukakamavu kama hiyo, adhabu yenye muda mrefu kama hiyo. Vuta picha kwenye tabu yoyote unayoipata kwenye adhabu hapa duniani, tabu yoyote utakayoipata hapa duniani kwenye adhabu, basi kwa Mwenyezi Mungu hajapata mtu kuadhibu tabu kama hiyo. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Na Mwenyezi Mungu atawafunga watu vifungo, hajapata mtu kufunga kifungo kama hicho jamaa. Hizo zote anazieleza Mwenyezi Mungu ili mwanadamu akae kati na kati. Tuna kila sababu ndugu zangu wa Kiislamu kuzungumziana mpaka hofu zijae katika vifua vyetu kuhusiana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Ikiingia hofu katika vifua vyetu kuhusiana na adhabu za Mwenyezi Mungu, wallahi tumekaribia mafanikio. Lakini tukiwa hatuna hofu, tunaweza tukamchukulia Mwenyezi Mungu kama tunavyochukulia wengine kawaida kawaida tu, kwamba unamkera tu halafu hakuna chochote. Tunaweza kuchukulia hivyo. Na wakati huo sasa Mwenyezi Mungu akatukasirikia hata kwa yale madogo tunayoyafanya, lakini tunadumu nayo. Mambo yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni yale mazuri, hata kama litakuwa dogo kiasi gani, lakini wewe ulikuwa unadumu nalo. Mwenyezi Mungu anapenda sana hilo. Lakini kwa upande wa pili vile vile Mwenyezi Mungu anachukia sana na anakasirika sana na dhambi ya mtu anayodumu nayo, hata kama itakuwa ndogo kiasi gani. Waliyadhu billah, sisi tunaona ndogo, hii tu, hii tu nitatubia. La, tuamrizane tena tushikane sikio la kikweli kweli kuhusiana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Tuna kila sababu. Kwa nini? Kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alipoteremshiwa aya wa andhir ashiratakal aqrabin, hebu waonye jamaa zako wa karibu. Al-Imamu Muslim akaleta hadithi katika kitabu al-Iman, babu fi qawlihi azza wa jalla wa andhir ashirataka al-aqrabin. Aya hii ameiwekea mlango al-Imamu Muslim, na tukielewa ndo utanifahamu. Tuna kila sababu mwezi wa Ramadhani mzima tuweke vikao, tuamridhane mpaka hofu ya Mwenyezi Mungu ifike katika level inayotakiwa. Fala takhafuhum wa khafuni, msiogope mwingine yoyote, niogopeni mimi. Mpaka ifikie katika wakati huo, ukikaa pahala ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, litoke chozi kwa lazima au kwa khiari, limiminike chozi kwa udhaifu wako wewe, kiumbe mdogo, kiumbe dhaifu ambaye aliyekuumba anakusifu kwa sifa yako. Wa khuliqal insanu dhaifa, kiumbe mwanadamu ameumbwa katika hali ya udhaifu mkubwa mno. La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqi nas, kuumbwa kwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa mno kuliko kuumbwa watu. Watu kuumbwa kwao ni jambo jepesi, ni katika viumbe ambavyo vyepesi kuumbwa kwao. Mwenyezi Mungu anasema ule wepesi wake ulivyo, ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, haikuwa kukuumbeni viumbe nyote nyote Na kukufufueni viumbe nyote siku ya kukufufueni. Hilo jambo jepesi mno kwa Mwenyezi Mungu, kuumba kwake na kufufua kwake. Illa ka nafsin wahida, isipokuwa kama Mwenyezi Mungu kaumba nafsi moja alafu akaifufua nafsi moja hiyo, nyote nyote, kwa maana nyote. Kiumbe kama huyu mwenye udhaifu kama huo anamkera Mungu muumba azza wa jalla. Vile viumbe vikubwa vikubwa havikuwa na uthubutu wa kujaribu kukataa amri ya Mwenyezi Mungu au kuyaendea maasi ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Sisi tuliziorodhesha amana ala samawati wal ardi wal jibali, kwenye mbingu, ardhi na majabali, viumbe vyote vikubwa vikubwa anavyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi nyinyi ndo mna maumbile madhubuti zaidi kuliko mbingu? Wa banaina fawqakum sab'an shidada, tumezijenga hapo juu yenu mbingu saba zilizokuwa madhubuti barabara. Viumbe vikubwa kama hivyo Mwenyezi Mungu amevipa amana, vitekeleze amana. Fa abaina an yahmilnaha, wallahi vilikataa kubeba amana, ya Rabbi hatuwezi. Wa ashfaqna minha, na vikaingia hofu kutokana na amana za Mwenyezi Mungu. Wa hamalaha al-insanu, lakini mwanadamu amekubali kuibeba amana. Nitakwenda kuswali, sitokwenda kufanya uzinifu, sitokwenda kufanya ushirikina, mimi sitokwenda kuwa mtu wa bid'a nikafanya uzushi, nitamfuata mtume vile alivyofundisha. Akakubali hivyo kuzibeba amana. Haya, leo ameletwa duniani anaonekana mshirikina bwana, hendi kwenda kazini au ofisini mpaka apite Mackinnon Road ende akafanyia kusujudia kaburi pale, mpaka apite pahala gani ende akagaragara kwenye kaburi pale, mpaka apite pahala fulani kwa sharifu wake kwenye mzimu wake. Mbona unakwenda pale na ushabeba ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba utamwabudia peke yake, na kila siku unasema wewe iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, na wewe umeweka ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Mwenyezi Mungu kabla ya viumbe wote kuwaleta duniani aliwakusanya mbele yake toka alamul arwah, ni roho bado hatujaja duniani, kawakusanya akawauliza alastu birabbikum, mimi siye muabudiwa wenu, mlezi wenu ambaye ninastahiki kuabudiwa na nyie, munitii, msinikere, msinikasirishe nitakapokupelekeni huko duniani, sio mie. Viumbe vyote vilijibu kwa sauti moja, qalu bala shahidna, tunashuhudia ya kwamba wewe ndiye. Mwenyezi Mungu akaviambia viumbe, antakulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, musije mkaja mkasema siku ya kiyama hii ahadi mnayonipa leo kwamba mmeisahau. Tunakubaliana hapa na kupelekeni duniani, mtakwenda kumwabudia nani nyie? Wewe. Shida zenu zikikufikeni mtakimbilia kwa nani nyie? Wewe. Kadha wewe. Ndivyo hivyo? Ndivyo. Msije mkanambia mmelisahau hili jambo. Au takulu, au msije mkanambia mimi innama ashraka abauna min qablu, hakika walioshirikisha ni baba zetu hapo mwanzo. Sisi tumezaliwa tumekuta ndo vile katika jamii, baba zetu ndo waloanza, kwa hivyo sisi tumelelewa katika mazingira yale. Msimkanambia mimi, hiyo si hoja hiyo. Hiyo si hoja hiyo. Kila mmoja asome, asiangalie baba kafanya nini na babu kafanya nini. Msije mkanambia innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi kilichokuja baada yake pale. Viumbe vimekubaliana kwamba vitakwenda kumtii Mwenyezi Mungu. Sasa leo viumbe vimekuja kuibeba amana. Kiumbe dhaifu kama mwanadamu ameibeba amana, halafu haitekelezi amri, hazifanyi, na akizifanya anazifanya kwa uzembe uzembe, hazifikishi katika pale pahala panapotakiwa, na makatazo tunayavamia kwa wingi. Jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoteremshiwa aya wa andhir ashirataka alaqrabin, al-Imam Muslim ameileta riwaya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Tunafungia mazungumzo yetu kwa riwaya hii. Tuna kila sababu ya kuzungumziana, tena tuzungumziane kisawasawa, manake tupate mzungumzaji atakayetuzungumzia vile inavyostahili kuzungumziwa. Tukiona Mtu hana ufasaha vizuri, tumtoe, tumweke yule mwenye ufasaha atakayetuambia kitu kikenda moja kwa moja kikagonga kwenye akili, moja kwa moja kinakwenda kukaa katika moyo, pa, nimeelewa hivi ilivyosemwa, hivi ilivyosemwa, nimeelewa. Kwa lugha ya Kiswahili, black and white. Black and white. Asije akatwambia mtu printer ilikuwa rangi hamna vizuri, hii nyekundu hapa haijatoka. Black and white. Printer yoyote ina print hivyo. Ieleweke. Kwa nini tuna kila sababu ya kuamrizana mpaka hofu zijae? Watu wamuogope Mola Tabaraka wa Taala. Sikiza maneno haya. Ilipoteremka hii aya, Mtume anaambiwa waandhir ashirataka alaqrabin, nenda ukawaonye jamaa zako wa karibu. Anasema daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Quraishan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaita jamaa zake Makureishi. Fajtamau, walipoitwa wakakusanyika. Usikatae wito, kataa ulichoitiwa, ndivyo Waswahili husema hivyo. Kwa hivyo madhali umetuita Muhammad, tumekuja. Fajtamau fa'amma wa khassa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akazungumza mazungumzo ya ujumla ujumla yanayowahusu watu wote, kisha akawahusisha watu maalum, wale ambao wanarudi kwake kwa nasaba, kwa ukaribu zaidi. Nyinyi ndio mahususi na kutakeni. Si ndio tumeambiwa sisi, ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Basi Mtume kazungumza mazungumzo yanayowahusu watu kwa ujumla pale, jamani, enyi watu kadha kadha kadha. Alipomaliza kuzungumza ya wote, sasa anaanza mmoja mmoja katika watu ambao wanamhusu hasa kwa ukaribu. Nyinyi pia ndo ninakutakeni, nisikizeni vizuri. Fa'amma wa khassa. Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, ya bani Ka'b ibn Lu'ay, enyi kabila hilo, enyi watu wangu. Kaanza mbali Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ka'b ibn Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Sikiza hii kauli, ni kauli ya Mtume, imeteremka aya ikimwambia andhir ashirataka, nenda kawaonye. Tazama vipi anawaonya. Anawaambia, enyi Bani Ka'b ibn Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nari, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya Bani Murra ibn Ka'b, enyi Bani Murra ibn Ka'b. Anashuka, yani kaanza kwenye kizazi cha mbali, anakuja karibu karibu, anawahusisha mmoja baada ya mmoja. Anqidhu anfusakum minan nar, na nyinyi ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya Bani Abdi Shams, enyi Bani Abdi Shams, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya Bani Abdi Manaf, enyi Bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, harakieni haraka kuokoa nafsi zenu kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu. Hamtauweza jamaa, hamtauweza jamaa. Adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali, hazivumiliki, hazivumiliki. Ya Bani Hashim, kisha akaja kwa Bani Hashim, hao ndo kabila lake hasa alikotoka yeye hapo. Enyi Bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Ya Bani Abdul Muttalib, enyi kizazi cha Bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu na moto. Ya Fatima binta Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, anqidhi nafsaki minan nari, na wewe ninakwambia vile vile okoa nafsi yako kutokana na moto. Kawakusanya wote mtume watu wake, mpaka mwanawe, damu yake, pande lake. Fatima qit'atun minni, mtume anasema Fatima ni kipande kinachotokana na mimi. Anamwambia Fatima, na wewe okoa nafsi yako kutokana na moto. Imtathili awamira rabbiki, tekeleza amri za Mola wako. Wajitanibi an nawahihi, na ujiepushe na makatazo ya Mola wako. Anasema fa inni, kwa hakika mimi Muhammad, mimi la amliku lakum min Allahi shay'a, similiki kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu, similiki chochote. Ufalme wa Mwenyezi Mungu umetimia kwake, hakuna mwenye uwezo wa kuingiza au kutoa isipokuwa kwa idhini yake. Hata huo uombezi tunaosikia mtume ataombea watu siku ya kiyama mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kimbilio la Muislamu lote ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu mpaka Mwenyezi Mungu aridhie, ili siku akimpa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya sasa ombea Muhammad, ishfa tushaffa, ombea ukubaliwe uombezi wako. Ainue Mtume sallallahu alaihi wasallam paji lake la uso awaombee watu. Basi mridhishe Mola wako ili Mtume akiombea uombezi wake ukukute na wewe, usije ukawa uko mbali na radhi za Mola wako kwa kuyafanya mambo ya kishirikina, kwa kutenda mambo ya bid'a, kwa kuzama katika maovu, halafu wewe ukadanganywa kwa wimbo maulidi hayana matata, sijui nini sijui nini barabarani hapo. Kwa hiyo kama hayana matata, vipenzi vya Mtume tujionyeshe. Hey! Wako wapi wasompenda Mtume? Wanalia. Tunalia. Haya hiari zao. Yakafanywa maulidi, katengezwa keki ya kilo 100. Keki ya kilo 100, kilo 100 za unga ikafanywa keki Tanzania. Nini? Asema tunawakera. Unatokera sisi? Hautukeri akhi. Ya akhi, ionee huruma nafsi yako. Ionee huruma nafsi yako. Mtume haja kwambia kama anataka keki. Hizo keki anazokula huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zatosha, sio hizi keki zenu nyie. Mara keki na masukari mengi, mara sijui unga mwingi, mara kadha. Hajakwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka keki, lakini watu wakayafanya hayo. Na ikawa ni alama imetosha ya kwamba eti Mtume atatuombea. No. Mtume atawaombea watu kwa sababu ya majigambo kama hayo. Sikiliza hadithi iliyopokelewa, ingawa baadhi ya wanaoviona wanaitia udhaifu, lakini wengi katika wanaoviona wamesahihisha. Sikiliza vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye makaburi mawili, akawaambia masahaba wake, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin, haya hawa wanaadhibiwa hawa hapa, na wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Amma ahaduhuma fakana la yantazihu min albaul, huyu mmoja huyu alikuwa hajiepushi na mikojo, akisimama akifanya haja huyu kukojoa hayuko makini, anarusha tu kojo lake cha tena, wakati mwingine vyoo vina taizi hivyo, anarusha tu mtu na taizi, bila shaka ukidunda utarudi kwa spidi yule, wala hatafuti kidogo pahala pa laini laini au kachimba shimo hivi akatia kwenye shimo. Anarembea tu mtu, na mtu anafanya haja wima wima kabisa, wima wima. Halafu akimaliza pale hawi makini na tahara yake, kwamba Mtume kasema idha bala ahadukum, atakapokojoa mmoja wenu, falyamqut dhakarahu thalathan, aikamue dhakari yake mara tatu. Usifanye haraka, usifanye haraka, kamua mara ya kwanza, tulia, kohoa kohoa kidogo, inama inuka kidogo hivi. Kuna kitu kinaitwa alwadi. Alwadi ni maji maji yanayotoka baada albaul, baada ya mkojo huwa kawaida. Uweza ukaona swali hapa ukahisi kama kiperege kimetoka hivi, kisamaki kidogo hivi kimetoka, mbona kama kimetoka hivi, vibration. Unaweza ukahisi hivyo, halafu ukajidanganya katika nafsi yako, shetani huyo. Si shetani, umetoka huo. Huo umetoka. Mtume kasemaje? Falyamqut dhakarahu thalatha, kamua mara tatu, kama ya kwanza, ya pili, ya tatu, kamua. Ushakufanya jitihada kama hiyo, haya njoo. Sasa kuna watu hawana hivyo, watafanya wima wima, na wakati mwingine shetani anawatia watu wasiwasi kwa sampuli mbili. Kuna watu shetani anawatia wasiwasi, ugonjwa huu ni ugonjwa wa wasiwasi. Kila mtu akijisafisha chooni anamwambia bado bado hujasafika wewe. Kuna watu wanakaa chooni masaa mawili, masaa matatu, bado hajasafika tu, hajisafisha tu, hajisafisha tu. Ndio kama hivi mtu akishakusikia kwamba kuna kitu kinatoka kikamue, basi nakwambia ni kabisa jamaa, hala hala, shetani hapa anaweza kumchezea mtu, ukaja ukakaa chooni, jamaa, swala ya jamaa inakusha, yeye mtu anaona mbona bado sijakipata kile kiperege, anacho anacho anacho. Basi huo ni ugonjwa na wasiwasi wa shetani. Anaweza mtu akamtia wasiwasi huo akamwambia bado. Na wakati mwingine tusije tukajipa moyo ukasema mimi sina wasiwasi wa shetani bwana, mbio mbio ukaurashia rashia, na huo pia ni wasiwasi wa shetani. Shetani akakwambia toka mbio mbio, nakosa jamaa huko. Haya, mbio mbio kama hizo katiatie huyo umekuja kashakutia wasiwasi vile vile. Hizo zote hizo min sharri alwaswasi alkhannas, anakutia wasiwasi imma hivi au hivi. Kwa hivyo tukiyazungumza haya tukaeni kati na kati, tusiwe kule wala tusiwe huku, tusije tukapetuka mipaka tukakaa chooni masaa mawili, au tusije tukawa na uzembe dakika moja mtu unaambia mtu Nihesabie dakika moja. Huyu kashatoka kweli, nimekwambia mimi. Ngapi? Ambia dakika moja hata haijatimia, zimbakia sekunde 5. Nimekwambia mimi. Sekunde 5 kabakisha kaingia chooni kakojoa. Hiyo sio kwamba wewe ni hodari sana. Sasa Mtume anamwambia huyu anaadhibiwa, huyu mmoja huyu, kwa sababu alikuwa hajiepusha, hajichungi chungi na mikojo. Wa amma al-akhar fakana yamshi baina an-nasi bin namima. Huyu mwingine alikuwa anaishi baina ya watu kwa kufitinisha, kuchukua umbea. Anachukua maneno ya huku anakwenda kupeleka huku, biqasdil ifsadi, kwa makusudio ya kuharibu, si kutengeneza. Wanaadhibiwa hapa kaburini. Hadithi refu hizo, riwaya zimekuja. Mtume akawaambia sallallahu alaihi wasallam, lawaditu law anni laqitu ikhwani, natamani mimi lau ningelikutana na ndugu zangu. Mtume sallallahu anasema natamani ningeliwaona ndugu zangu. Masahaba wamuuliza, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, je, kwani sisi sio ndugu zako ewe Rasulullah? Qala la, bal antum ashabi, bali nyinyi ni masahaba wangu, daraja lenu nyie si la wengine jamaa. Ili daraja lenu nyinyi masahaba, sio ndugu tu, umepindukia ule udugu. Bal antum ashabi wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, ndugu zangu ni wale ambao hawajaja. Fayu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini hali ya kuwa hawajaniona, na watakuwa wakali pale watakapoona. Mfano, wanaona sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zinachezewa, watu wanafanya inda katika sunna za Mtume, watakuwa wakali. Jamani, hapa unaharibiwa mwenendo wa Mtume. Wakiona Mtume anakejeliwa watakuwa wakali, bora mtu apoteze maisha yake, lakini hadhi ya Mtume ibakie pale pale. Hawa ndugu zangu hawa bwana wataniamini hata hawakuniona. Kuna watu wamemwona Mtume wakampiga mawe bwana, lakini anasema kuna wengine wataniamini kisawasawa na hawakuniona. Hao ni ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza Mtume, kaifa taarifuhum, sasa utawajuaje? Wewe ndo utakufa katika zama hizi, wao watakuja baadaye. Siku ya kiyama ikifufuliwa utawajuaje kwamba hawa ndio ndugu zako? Qala inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, umma wangu mimi utafufuliwa siku ya kiyama kuitwa mbele ya Mola wakiwa na alama. Ghurran, wanang'ara nyuso zao, muhajjalin, wanang'ara mikono na miguu, min athari alwudu, kwa athari ya kutia udhu. Alghurru albayadu fi wajhi alfaras au ala wajhi alfaras. Alghurr ni ule weupe unauona hapa kwenye bapa la farasi hapa, anakuwa na weupe hapa. Ghurran, wanang'ara nyuso. Watahjil albayadu fi qaimi alfaras au qawaimi alfaras, ni ule weupe unaouona kwenye ile miguu ya farasi, utaona na weupe fulani mule. Hivyo ndivyo tutakafofuliwa sisi. Allahumma ja'alna minhum, wale watu wanaotia tia udhu. Hiyo ndio alama hiyo. Anasema Mtume, nitawajua. Wa inni faradtukum ala alhawdhi, mimi nitakutangulieni kwenye hodhi langu, nyinyi mtakuwa mnakuja huko. Kwa hivyo watu wote, umma wote utakuwa unakimbilia kuelekea kwenye hodhi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma asqina min hawdhi nabii sallallahu alayhi wasallam. Basi umma utakuwa unakwenda, litakwenda gurupu kubwa mpaka itafika wakati utazuiliwa. Watu wengi hujibu, watazuiliwa. Wakizuiliwa watafadhaika. Mtume anasema watatawanyika kama nyumbu au mbuzi waliokosa mchungaji, mmoja huku huku, maanake wanafadhaika. La, mbona watu wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi tumezuiwa hatuendi, mbona? Mtume sallallahu alaihi wasallam naye atashtuka, atasema ya Rabbi, ummati ummati, hawa ni umma wangu hawa, alama naijua ile pale, mbona hawaji huku wanapata tabu kama vile. Fayunadi munadin, hapo ndipo atakaponadi mwenye kunadi, innahum laysu min ummatika, hawa si katika watu wako hawa. Lo, mbona wana alama za kutia udhu? Wanakataliwa kuwemo katika orodha ya watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika wewe. Kwa nini? Innahum baddalu ba'daka, hawa walibadilisha mambo baada yako wewe. Hawa walibadilisha hawa, kisha wakasingizia singizia, ndo Mtume kafundisha hivi, ndo dini, ndo mapenzi ya kumpenda Mtume. Na wengine katika maulama wakasema badalu badaka, walibadilisha dini baada yako, wakartadi, wakaacha mwenendo wako, wakaingia katika mila nyingine. Na baadhi ya maulama wakaichukua badalu baadaka, walibadilisha mambo katika dini vile ulivyoyawacha wewe, alyauma akmaltu lakum dinakum, pale wao wakaona bado haijatosha, wakaongeza ziada, wakabadilisha mambo. Do, Mtume akiambiwa hivyo, lo, Hawa walibadilisha mambo baada ya 100. Juhudi yote ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa haikutosha, watu wabadilishe mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasemaje? Suhqan suhqan, kuangamia kwa watu wale, kuangamia kwa watu wale, yani waangamie wana wa kuangamia. Ndio tunasema watu wajilazimishe kufuata sheria, ili siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombea watu, Mwenyezi Mungu atuingize na sisi katika grupu hilo. Hizi shangwe shangwe hizi za kudai mapenzi ya Mtume halafu watu hawamfuati, zinaweza zikawafikisha watu pahala pabaya. Nasallallahu tabaraka wa taala al-afwa wal afia. Inshallah tutatosheka na kiasi hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikisha kupeana leo. Natumai darasa yetu tena hapa itakuwa katika siku ya Jumanne. Tutakuja kuendelea kuzungumziana mazungumzo haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aongeze viwango vya hofu katika nafsi zetu, ili tumuogope Mola wetu tabaraka wa taala, na kwa kupitia hofu hizo ili Allah subhanahu wa taala atuhurumie na atutoe katika adhabu zake na atutie katika pepo yake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.